Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na moja ya wamachinga ambao wanafanya biashara hapa Kariakoo. Tuko nao hapa, tunataka tuzungumze nao kuhusiana na swala zima la mgomo, lakini pia hili swala ambalo limezuka siku hii ya leo asubuhi, wakiwataka wamachinga wote wahamishe vitu vyao ama vizimba vyao mbele ya maduka. Tuko na mmoja wa machinga hapa, yeye kwa upande wake anaweza kazungumzia vipi hili swala la kuhamishwa ama kuhamisha vizimba vyao hapa Kariakoo kwa ajili ya kuto kufanya biashara kabisa. Habari yako baba?
Salama.
Unaendeleaje?
Niko safi.
Majina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Salumu Manzi.
Ni nani hapa Kariakoo?
Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, machinga mwandamizi, mjasiriamali wa kweli, mpenda maendeleo kwenye nchi yangu. Yeah.
Pengine labda hili ambalo limezikwa siku hii leo, swala zima la mgomo, unalizungumziaje kwa upande wako?
Na mimi binafsi yangu kutoka kwenye moyo wangu wa dhati kabisa, hili jambo ni jambo la kihuni. Ni jambo la kihuni kwa namna gani? Kwa sababu hawa watu wameshakaa vikao na viongozi wa serikali, washakaa na mkuu wa wilaya, washakaa na mkuu wa mkoa, mpaka hili jambo hadi kwa waziri mkuu lipo na wanazungumza. Sasa sijajua wamechukua maana gani ya kufunga maduka yao. Naona kama ni wabinafsi. Kwangu mimi naona kama wasio wafanya biashara. Kama Mheshimiwa Rais ananisikia hapa sasa hivi, hawa ni watu wa kuwanyang'anya leseni. Umeelewa? Yaani bora walete wa China kwenye lile jipae jengo na jengo pale Ubungo pale. Wawekeze pale mali, wauzie wa Tanzania, kulikoni hao wanatuletea uhuni kwenye nchi yetu. Tena hao hata waangaliwe ni kweli ni Watanzania kweli, kwa sababu kama mambo wanasikilizwa. Rais wetu sisi ni msikivu, kamtuma mkuu wa mkoa, kamtuma mkuu wa wilaya, jambo lipo kwa waziri mkuu, wanalizungumza, wanajadiliana, wanataka nini? Waziri mkuu ni mtendaji mkuu wa serikali. Umeona? Wanataka wasikilizwe vipi? Kwa hiyo inaonekana hawa wana uchembechembe sio wa Utanzania, wana uchembechembe wa nchi zingine zenye fujo fujo. Sasa mimi kwanza kwa maoni yangu wangenyang'anywa leseni, wakaita hata Wachina wawekezaji wakafungua maduka Kariakoo, watu wakapata bidhaa, wakaishi vizuri. Kwa sababu wao wenyewe wanaongoza, wanakwepa kodi hawa, wa machinga wanaenda kununua bidhaa kwao, hawatoi risiti, umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi wanavyo. Sasa serikali wananyamazia kimya, wao wanataka tena kuichokoa chokoa serikali kama vile serikali haioni. Walikuwa wanawachukulia kama, mimi naamini wanachukua kama ni Watanzania wenzetu, tunaishi nao vizuri na ndio maana wanawasikiliza. Kwa hiyo huu walichokifanya leo, huu ni uhuni, tena uhuni uliopitiliza. Na kama wakishindwa kunyang'anya leseni, walete makufuri mengine, wafunge ikiwezekana hata biashara zenyewe wasifanye tu, kwa sababu hii nchi itaendelea hata bila wao. Yeah.
Pengine kwenye swala la kupokea vitisho kwa kutumia barua pepe mbalimbali ama vipeperushi, hili kwako limefika?
Vipeperushi nilikuwa tunaviona vinabandikwa kama hivi. Umeona? Na sisi tukawa tunawaambia viongozi wetu mbona kuna vipeperushi hivi? Lakini baadaye tukaona kwenye mitandao viongozi wao wenyewe au wafanyabiashara wenye maduka wamekanusha kwamba hakuna kitu cha namna hii, hamna kitu cha migomo, hamna kitu cha namna gani. Lakini kwa akili ya kujiongeza unajiuliza kama wao wamekanusha, wao nguvu ya kufungua maduka wamepata wapi? Je, duka la mwenyekiti wa wafanyabiashara limefunguliwa? Je, duka la katibu wa wafanyabiashara limefunguliwa? Kama wao maduka yao yamefungwa, basi wao yale waliokuwa wanasema kwa serikali ni uongo, ni unafiki, kwa sababu lingekuwa wao hawaambatani na mgomo, maduka ya mwenyekiti wa wafanyabiashara tungeliona leo limefunguliwa, duka la katibu wa wafanyabiashara tungeona leo limefunguliwa, duka la mweka hazina wa wafanyabiashara tungeona leo limefunguliwa. Lakini kama maduka yao hawajafungua, na wao basi wapo kwenye mgomo. Umeona? Ila kwa serikali huko wanajifanya wanaongea maneno malaini malaini kwamba hatujui mgomo, tunafanya hivi mgomo, tunafanyaje? Sasa kwa nini na wao wameshiriki leo kufunga maduka kwamba na wao wanaujua mgomo?
Pengine labda umepata nafasi ya kutembelea kwenye maduka ya hawa viongozi, mwenyekiti pamoja na katibu, na ukakuta kwamba maduka kweli yamefungwa.
Yaani Kariakoo mzima waliofungua ni wale wenye magoli magoli na haya vitu vidogo vidogo. Hao wote mimi sijaona duka wote lilofunguliwa. Na kuna umo baadhi tunaona wengine wanaongeongea atakayefungua tutamfanyia hivi, tutamfanyia hivi, hadi mkuu wa mkoa amekuja pale akasema atakayefungua tutamlinda na hata asifungua tutamlinda. Umeona bwana? Lakini kiuhalisia hawa ni wahuni, wanatuletea uhuni kwenye nchi yetu, na sisi tunapenda amani, sisi tunapenda kununua bidhaa, tunapenda kununua, tunapenda kumsupport rais wetu, tuendeleze nchi yetu. Migomo haisaidii kwa sababu vitu vyote vinatatuliwa kwa mazungumzo, havitatuliwi kwa migomo, havitatuliwi kwa vita. Hata zenye vita wanakaa mezani wanamaliza vita vyao. Sasa kama wao wameshaanza kusikilizwa na serikali, wana doubt nini? Wanataka nini?
Pengine labda kwenye huu mgomo ambao umetokea siku hii leo, kwa upande wenu kama wamachinga, umewaathiri vipi kwenye swala zima la kufanya biashara?
Unajua, nikwambie kitu kimoja, sisi kama wafanyabiashara wa machinga, sisi tunaishi maisha kutegemeana. Tunawategemea wenye maduka wafungue, kwa sababu sisi hatuna mitaji ya kwenda China. Tukiuza bidhaa zetu pisi mbili, tunaenda dukani tunachukua, tunakuja kuuza. Umeona? Sasa walipofunga, na maana leo kama tukiuza hatuna sehemu ya kwenda Kwenda kununua. Ina maana mwisho wa siku tutakula mtaji. Na wao naweza nikasema huko kote huko wanazunguka zunguka, lakini wao wanachotamani kwamba kumuona machinga anadidimia chini. Umeona kwamba wanatafuta tu visababu, visababu, ikiwezekana sio machinga, sababu hata vikao vyao tumeviona. Juzi walikuwa na kikao pale chao Mnazi Mmoja na mkuu wa wilaya pale, lakini nao wanasema machinga anatuzuia, sio nafanya nini? Sasa wanataka huyu machinga aende wapi? Umeona? Na sisi serikali ametuambia tusubiri soko litajengwa pale Jangwani, likishamalisha soko sisi tutapisha barabara tutaenda kwenye masoko yetu. Umeona? Sasa subira nafikiri yavuta heri. Umeona? Sisi ndio maana tunasubiri serikali na tumetii serikali yetu, ametuambia mjipange hivi, tumejipanga, tumetii serikali yetu, tunasubiri soko pale lijengwe, tuende tukafanye biashara zetu kwenye soko. Umeona? Tutuachie TANROADS barabara zao kwa matumizi mengine. Kwa sababu wao tunawaacha kama wao, lakini sisi kutuathiri inatuathiri kwa sababu tukiuza hatuna sema kwenda kununua, lakini panapobidi itabidi tukubaliane nacho, au sio bwana? Kama wao watafunga hata wafunga hata miezi miwili, Mungu yupo, tutajua tunaishije.
Pengine labda kwenye hili la wao kusema kuwa nyinyi mnawazibia riski, kuna ukweli wowote hapo?
Dada yangu, hayo ni maneno tu. Kama unavyojua mtu mwenye kipato humdharau asiokuwa na kipato. Hivi mimi nimzuie mwenye duka riziki yake? Umeona? Kwa ili hali mimi ndio naenda kununua bidhaa kwake yeye, namzuiaje hiyo riziki? Umeelewa? Umeona kwamba mimi nanunua bidhaa kutoka kwa mwenye duka na yakuja kuja huku chini. Umeona? Hata ile jambo analolisema kwa mfano kwamba ile jambo la nini wanasemaje? Kodi zinapanda. Kwani mwathirika wa kodi ni nani? Mwathirika wa kodi ni mlaji. Umeelewa? Huyu mwenye duka akienda China akipandishiwa bidhaa pale bandarini, yes anakuja hapa. Mimi mmachinga ninavyoenda kununua kwake sana anaongezea bei. Na mimi mmachinga ninapokuja kuuza huku sinaongeza bei. Anaoathirika hapo na anaoathirika ni mwananchi wa kawaida ambaye anakuja kununua kwa bidhaa ambayo iko juu. Umeona? Kwa hiyo hizi zote ni propaganda tu za kutaka tu kutingisha tingisha, muangalie mama amekaaje, mama ana msimamo gani, si hivi na hivi. Kwa hiyo inabidi muda mwingine mama sawa ni rais wa demokrasia, nini wanasemaje? Wa nini wa diplomasia sijui. Muda mwingine awe kidogo hao watu kama hawa awe na misimamo kidogo ile migumu migumu. Sio hii kama hivi kwa mfano kama mwaka huu walifunga awamu ya kwanza, yule mkuu wa mkoa wetu hapa Makalla kaonekana hajalifuatilia chochote, wamekuja leo kwa Chalamila wanafunga tena, kama vile wanawatingisha tingisha kwa mikoa waangalie ana spidi gani, mkuu wa mkoa na misimamo gani. Hawa ni wahuni kiukweli. Kiuhalisia hawa ni wahuni, hawana ajenda.
Pengine kwenye vile vitisho ambavyo vilikuwa vinabandikwa kwenye hizo posta ambazo zilikuwa zinabandikwa sehemu mbalimbali, labda kuna mtu labda amepata madhara kutokana na hivyo vitisho ambavyo vilikuwa vikibandikwa kwenye baadhi ya sehemu.
Kwenye madhara mimi sijasikia, lakini kwa ninachokiamini kwamba hakuna mtu yoyote wa kumdhuru mwenzie anaofungua duka. Serikali ipo na bahati nzuri kituo chetu cha polisi Msimbazi hapa kiko makini, kinafanya doria muda wote. Mimi naamini wajasiriamali wa Kariakoo wote pamoja na maduka wote wako salama. Anahitaji kufungua biashara kwa imani yangu najua kwamba hakuna yote ambaye anaweza akadhurika kwa chochote, kwa sababu serikali iko makini na wafanyabiashara wanakuja, watu wanatoka Zambia wanakuja hapa kila siku wapo. Serikali ipo na watu wanafanya shopping zao kama kawaida tu.
Neno moja kwa serikali kutokana na hiki kinachoendelea, serikali unataka ifanye nini ili hili jambo lisimame?
Mimi serikali kwa sababu hawa jamaa wamewasikiliza sana. Kwa hiyo inachoonyesha kama wanataka kuipanda serikali kichwani. Hawa wanyang'anywe leseni zao. Wanyang'anywe leseni zao au ikiwezekana maduka yao yani wafunge tu milele, umeelewa? Watafute sehemu ya kwenda kuuzia kwa sababu hawa sio wazalendo. Wanasikilizwa na serikali. Hawataki serikali hiyo hiyo wakae nao chini. Wanataka nini? Kama wameamua kugoma wafunge maduka yao, wafunge maduka yao milele, na ikiwezekana leseni zao zote wanyang'anywe, wawaite wawekezaji waje kufungua maduka Tanzania. Basi.
Niseme asante sana.
Haina shida pamoja.